Wale walikufa watawalipwa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufufue hiyo watoto, si ndio? Si iko namna hiyo? Barabara tunajua ni uongo, mambo ya damu ni uongo, mambo ya kila kitu ni uongo. Sasa anasema ati mpatie nafasi, ati atabadilisha Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni uongo, si uongo? Dawa ya hii mtu ni kumchekelea. Akisema mambo ya Singapore mnaanguka na micheko. Mnataka tufanye practice? Na mvumilie, mvumilie, msicheke kwanza mpaka nitaje Singapore. Mimi najua micheko itasumbua nyinyi. Haya watu ya Kajiado, nimefika hapa mimi William Ruto. Mnajua mimi ni Mkristo. Mimi napenda Biblia. Mimi iko makosa kidogo ilitokea. Hii vijana Gen Z waliuawa, sikuwa na habari. Ni akina Kindiki walifanya. Naomba msamaha, lakini nitatafuta pesa kidogo nipatie wazazi. Hii barabara yenu ya kutoka Ilasit kwenda Taveta, msijali, imekwama kidogo. Ni contractor amenisumbua. Hii akina Riggy G walikuwa ofisi wananihangaisha, ndio hiyo mambo imesimama. Lakini mkinichagua tena, hiyo barabara nitamaliza. Hii mambo ya madamu na nini najua, munipe muda kidogo. Unajua kuongoza nchi ni kazi ngumu, munipatie muda kidogo. Hii maneno ya hii mashamba ya hapa kwenu, hii ya group ranching, msisikie fitina ati mimi naingilia, ati mimi nataka kuchukua mashamba ya Masai. Mimi sina tamaa ya mashamba, mimi siko hapo, ni fitina mimi nawekelewa. Lakini watu ya Kajiado South namuomba, sasa nimejipanga vizuri, sasa nimeelewa Kenya, niko na mipangilio. Naomba watu ya Kajiado South muniongeze miaka ingine 5, nibadilishe Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mtasikiza mambo ya hii mtu? Sasa unajua hii mtu amebeba Wakenya wafala. Kazi yake ni kupiganisha majamii. Anasema Riggy G ni mkabila, mimi naunganisha Wakenya. Kazi yake ni kupiganisha Wakenya. Akifika kwa Wajaluo anabadilisha lugha. Mimi Wajaluo sina maneno, mimi ni mtu wenu. Hii watu ya mlima unasikia wananikoroga, hata kama walinichagua, wamekasirika na mimi kwa sababu nimeamua kuleta maendeleo kwa Wajaluo. Ndio hii watu ya mlima wananipiga. Mimi sina makosa ingine nimefanya, walitaka nisifanye maendeleo hapa, lakini mimi nimekuja kufanya maendeleo. Na nyinyi watu ya Wajaluo msikuwe na wasiwasi. Hii kiti ya naibu wa rais nitatoa huko mlimani, nitapatia aidha Wanga ama hii mzee anaitwa Oburu. Kwa hivyo nyinyi watu ya Nyanza mkae na mimi, nitapanga mambo yenu, si ndio? Wajaluo wanafurahi, wanasema two term, tuko broad base, hawajui mtu ni muongo. Haya, anatoka kwa Wajaluo anafika mlimani, anapindua lugha 100%. Nyinyi watu ya mlima mnanijua. Nyinyi tulipendana tangu zamani. Hakuna mtu naweza kuja kati yangu na mimi. Hata hii Wajaluo ninatembelea ni kuwakoroga tu, kuwachanga kidogo. Hii kiti ya naibu wa rais siwezi pea Wajaluo. Kwani mimi ni mwenda wazimu? Mimi sivuti bangi, mimi sivuti sigara, mimi sikunywi pombe. Hii kiti ni ya Mlima Kenya. Ile mnasikia naambia Wajaluo ni kuwa confuse tu ndio waniunge mkono. Kwa hivyo mimi mambo ya Jaluo sitaki, mimi ni mtu ya mlima. Sasa ako na a different narrative depending on where he is. Sasa mimi nimeambia hii Wajaluo, nyinyi hamjui hii mtu, simuuliza mimi, simuniuliza mimi. Atamkoroga, atamaliza ODM, atamletea nyinyi shida, mwishowe atamwacha kwa mataa. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wajaluo na watu ya mlima na wengine, tusikubali William Ruto akuje katikati yetu. Sisi ni Wakenya, tupendane. Tupendane kama Wakenya, si ndio? Kwa sababu huyu mtu tumemjua, kazi yake ni uongo na kujificha kanisani. Sasa anasema ati atabadilisha Kenya ikuwe kama Singapore. Siku tulikuwa na yeye hapa, alikuwa anaongea mambo ya bodaboda. Anataja bodaboda siku hizi? Alikuwa anaongea mama mboga, anataja mama mboga. Iko mama mboga amefaidika? Iko mtu ya bodaboda amesaidika? Sasa anatafuta uongo mpya.
Lakini mimi naomba William Ruto, tunangoja wewe. Kwa hivyo watu wetu wa Kajiado South, safari ya kufukuza William Ruto aende Sugoi tumeanza. Muko pamoja? Tuko pamoja? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Kasongo aende asiende? Na mimi nataka niseme nikiwa hapa, Controller Katoo Ole Metito, hao watu walikuchagua siku mingi na hakuna mtu wako na shida na wewe. Shida yetu na wewe ni ile mtu mnatembea na yeye. Mushera na mukudu, mushera na mukudu, mushera na Githinji. Hiyo ndio shida yetu. Sisi tunasema wewe, hao watu walikupenda, walikuchagua mara nne, lakini ile mtu mnatembea na yeye anawapangia kuwamaliza. Kwa hivyo kama wewe unatembea na yeye, tukifukuza yeye tutafukuza na wewe pamoja, kwa sababu tunasema tuue nyoka pamoja na maya, si ndio? Tuue nyoka pamoja na ma. So mimi Katoo, you are my friend, lakini kama uko na Kasongo you cannot be my friend, kwa sababu Kasongo anaua watu wetu, ameua watoto, anasema wengine wapigwe risasi mguu, ametudanganya mambo ya barabara, ametudanganya mambo ya factories. Kwa hivyo tunasema wewe ukiamua kukaa na Kasongo, Kasongo akienda nyumbani mtaenda pamoja. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Katoo akikaa na Kasongo waende nyumbani pamoja? Iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Katiguo andu aitu, katiguo turage nyoka hamwe na kĩ? Na niko namna hiyo. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Shida yetu kama taifa la Jamhuri la Kenya ni William Ruto alias Kasongo. Na mtu yote anatembea na Kasongo, anasaidia Kasongo kutufinya, anasaidia Kasongo kutuhangaisha, lazima hata yeye tupigana na yeye, si ndio? You cannot tell us that you mean well for us when uko na Kasongo ambaye anatupangia mabaya, ambaye ametuumiza, ambaye amehangaisha vijana, ambaye hakuna maendeleo amefanya. Vivyo ndivyo itakuwa. Kwa hivyo mimi nikimaliza niulize watu ya Loitoktok, nataka tukubaliane. Chama chetu mpya ni ile inaitwa DCP. Watu ya DCP wako wapi? Hii ni chama ya kitaifa, na ndio chama nitatumia kupigania nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mtaniunga mkono? Wangapi wanasema Riggy G akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya? Mimi naomba kiti ya gavana tupatie Gavana Seki na chama cha DCP. Na mimi niseme, kwa nini mimi naunga Seki mkono? Mimi naunga Seki mkono kwa sababu ya msimamo. Seki hawezi uza watu ya Kajiado kwa sababu ya tumbo yake. Siku tunasumbuana na Kasongo pale, huyu Seki aliitwa na Kasongo akapewa milioni 30 pesa taslimu, anisaliti mimi. Seki akamwambia hataki pesa na akakataa, akasimama na mimi. Na kwa hivyo huyu Seki ni mwanaume. Na mimi naomba watu ya Loitoktok, mtu yoyote ambaye anapenda Riggy G, mtu yoyote ambaye ni mfuasi wa Riggy G, mimi niko na shukurani kwa Seki kwa vile alisimama na mimi nikihangaishwa na Kasongo. Na mimi nasema wakati pia ya kumwambia Seki asanti ni kumpatia kura akuwe governor wa Kajiado. Wangapi wanasema tuunge Seki mkono, tuunge Seki mkono? Na mimi niko na imani ya kwamba kama Seki amekataa milioni 30 aweke mfuko yake, hawezi iba mali ya watu ya Kajiado. Kwa sababu kama unakataa milioni 30 na haina deni na si ya mtu, unasema hutaki kwa sababu uko na msimamo, hata akipatiwa mali ya Kajiado County ataisimamia bila shida. Wangapi wamekubaliana tuunge Seki mkono? Mimi naomba kiti ya mbunge hapa, wale wanataka waingie kwa kiwanja kwa nomination free and fair ya DCP, mtoe mtu mmoja ambaye tutamchagua kama mbunge wa Kajiado South. Tumekubaliana? Mtatupatia mjumbe wa DCP, ma MCA wote 5 waingie katika chama cha DCP.
Na kwa hivyo tukisonga mbele, kwa sababu lazima tukue na nguvu, tukue na wabunge ya kutosha, tukue na senator, tukue na women rep, ndio tuweze kufaulu. Mimi nataka nione wale watu wanasema DCP, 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 DCP. Bas, sasa niko hapa na viongozi wenu, nataka wasalimie kwa njia mfupi, kwa sababu ninaenda huko Masaini huko chini kuongea na hawa. Nataka nimuulize kwa heshima, tumsikize gavana.